Dada yangu Naomi Waqo Jillo, Nyako Mamuol Reverend mwenyewe.
Uriri na penji na penji suna na penji na
Reverend iko, Reverend Okuoth kende.
Tariko na penji na penji suna iti na penji na penji suna wetu na penji na penji
Karibu Bishop. Bishop Naomi Waqo tunamwombea Mungu na yeye pia anaenda kukuwa gavana wa kwanza wa kike.
Asante sana our host Mheshimiwa Fatuma Full Network. Nataka kurecognize na kuheshimu sana our chair, our commissioner mwenye anatuongoza na ako na nguvu ya kuzunguka Kenya nzima. Nikipia tena nikirecognize presence ya speaker wetu, deputy speaker wetu Madam Boss Shollei na waheshimiwa wote ambao wako hapa. Mimi kwa majina ninaitwa Naomi Jillo Waqo. By the grace of God, mimi ni Women Rep Marsabit County na God willing, mimi ndio nitakuwa governor wa Marsabit County. Mmesikia Full Network akisema mimi ni Reverend, hiyo ni ukweli. Mimi ni Reverend Canon wa kanisa la Anglican Church of Kenya. Sasa sitasema mengi, nataka kuwashukuru vile mumechagua huyu mrembo, ako na akili na nguvu ya kutosha. Hebu mjipigie makofi kwanza. Ako na shida moja kule bunge, anasumbua watu kila wakati. Shida yake akikuja watu wa Migori, akikuja watu wangu wa Migori, akiwekwa kwa komiti na akabahatika akuwe chair, akiwa first term, akiwa chair ya komiti. Sasa kila mahali akienda anatafuta opportunity, na tunamwambia asitusumbue kwa sababu hii serikali sisi tumemkaribisha tu hivi karibuni. Mnataka aendelee kuwasumbua ama asiwasumbue? Atusumbue ama asitusumbue? Asumbue ili awaletee kila kitu, si ndio? Basi anawafanyia kazi nzuri, anawafanyia kazi nzuri, anawapenda sana. Mimi ninawaomba, ni wangapi watanionyesha kwa mkono ya kwamba yeye ataendelea kuwa women rep ama MP ama hata governor hata nini, mpaka kila kitu ile anataka? Hebu mnionyeshe kwa mkono. Watu wanakaa wamechoka kidogo, lakini nimeona mapenzi yenu kwake. Nikimalizia, kama sio broad based, kwani mungekuwa na CS Energy? Kama sio broad based, kwani mungekuwa na CS Treasury? Kama sio broad based, mungeona hawa mama wote wako hapa? Basi tunashukuru president wetu kwa kuleta Kenya nzima pamoja, pamoja na baba, kwa sababu yeye na baba wametuunganisha. Mimi sijawahi fika hapa, lakini leo nimekuja. Hebu mnionyeshe mkono ya president yetu 10. Hivyo hivyo mnionyeshe hiyo kona. Asanteni sana, mbarikiwe.